Mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company. Leo hii tunakuletea tena somo letu la masuala ya engineering. Tuko na mtaalamu wetu, dada yetu, mwalimu wetu, anazungumzia swala la water tube boiler. Ni nini, ni kitu gani na inafanya kazi vipi? Basi tutamwachia yeye aweze kuzungumzia zaidi na zaidi. Karibu.
Habari za wakati huu, kwa jina naitwa Wilfrida Wenceslaus Ngalu, ni mhitimu katika chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute, nikiwa nimehitimu shahada ya uhandisi wa meli na vifaa vya majini, yani Bachelor Degree in Marine Engineering and Technology. Na leo niko hapa katika kipindi hiki cha Safiri Salama na Merikebu nikiwa naenda kutoa somo fupi ambalo linahusu marine boiler. Katika hili somo nimeenda kuligawanya, nitaenda kuelezea what is a boiler, basically tunaongelea marine boiler. Nitaenda kuelezea types za boiler na nitaenda kuchambua, nitachukua type moja katika kipengele cha leo, nitachukua type moja wapo na nitaenda kuelezea component zake na ile working principle yake na maintenance na repair na how to start hiyo boiler. Kwa hiyo katika somo la leo tunaenda kuangalia what is a boiler kama nilivyosema. Boiler tunasema kwamba ni component ambayo inatumika ni kuzalisha steam. Inazalisha steam kwa kuconvert water I mean tuna heat water, tuna introduce hot gases ambazo zina heat water katika temperature kubwa zaidi na kuweza kuibadilisha kutoka katika form ya liquid kwenda katika vapor ambao ndo tunapata ile steam. Kwa hiyo tushajua kwamba boiler ina produce steam. Hii steam inatumika katika nini? Tunasema kwamba kuna engines ambazo zinakuwa ni steam turbine engine. Zinategemea ziwe driven na steam ambayo inatoka katika boiler. Lakini pia steam inatumika katika cleaning purposes. Steam inasafisha. Kuna hizi vacuums ambazo zinakuwa zinatumia steam kwenye kusafisha. Lakini tunajua kwamba tunatumia heavy fuels. Hii heavy fuel ni inakuwa ina high density, ina high viscosity. Viscosity yake ni kubwa sana, ina high viscosity. Kwa hiyo tunabidi tutumie steam. Hii steam inaweza kuilower ile viscosity na inaifanya iwe less viscous, I mean compared to nini ambayo haijachomwa. Kwa hiyo steam pia hii inatumika katika zile heavy fuel tanks kupunguza density, I mean viscosity ya ile heavy fuel ili iweze kutumika vizuri katika engine. Lakini sio hivyo tu, hata katika hizi cargo pump hizi, I mean zinatumia steam. Hata katika galleys tunatumia steam lakini pia tunaona kuna tofauti ya weather katika mabara tofauti tofauti, pale ambapo hata air condition zinatumia steam, pale ambapo tunataka warm, I mean what, warm air temperature ambayo ya joto, air condition zetu zitakuwa zinatumia steam ambayo inatoka katika boiler. Kwa hiyo main purpose ya boiler yenyewe ni ku provide au ku produce steam. There is two types of boiler. Kama tumeona marine boiler tunaicategorize katika two types. Type ya kwanza tunasema ni water tube boiler na type ya pili ni fire tube boiler. Kama majina yanavyojieleza, kwenye water tube boiler tunaona kwamba maji ndio yanakuwa yana flow katika tubes ambazo zinakuwa zinapitisha maji, alafu internally kunakuwa kuna flame, I mean heat source ina heat yale maji ambayo yamepita kwenye tubes. Hiyo ni water tube boiler. Lakini kwenye fire tube boiler tunaona kwamba maji ndio yanakuwa sasa yako external, alafu kule kwenye tubes tunakuwa tuna insert is hot gases, flame inakuwa inaingia kwenye zile tube, alafu yanakuwa surrounded na nini? Na maji. Maji yanakuwa nje, yana surround zile tube, tofauti na kwenye water tube boiler. Na kwa siku ya leo naenda kubase au naenda kuelezea zaidi hii water tube boiler ambayo tunasema katika water tube boiler maji ndio yanakuwa yanafanya nini? Yanapita kwenye tube, inside the tube yanakuwa surrounded nje. Sasa ndo tunakuwa tuna heat, I mean tunakuwa tuna furnace ambayo iko nje, alafu maji yana flow katika hizi tube. Hiyo ndo water tube boiler. Tunaenda kuangalia component za hii water tube boiler.
Na pia tunaenda kuangalia working principle yake, na pia tunaenda kuangalia maintenance and repair ya hii water tube boiler. Kwa hiyo kama tumeshajua water tube boiler ipoje, tuone zile component zake za muhimu. Tunasema there are main component, kuna zile main component na component nyingine ndogo ndogo. Main component ya kwanza kabisa tunasema ni nini? Tunasema ni, I mean, ni combustion chamber. Combustion chamber ni pale ambapo tunaweza kuintroduce hot gases, tukazalisha zile hot gases kwa ajili ya kunini, ya kuweza kuchoma haya maji ambayo yana, I mean, kuunguza au kuproduce high heat, I mean high temperature, kuweza kuunguza haya maji ambayo yanakuwa na flow katika hizi tube. Lakini pia tunayo heat exchanger. Heat exchanger ndo hizo tubes ambazo zinakuwa zinapita in form of tubes, hiyo ndo heat exchanger. Na kazi kubwa ya heat exchanger tunasema kwamba yenyewe inafanya heat transfer from high to low automatic, kwamba kama tunapitisha maji kwenye tube ambayo hayo maji yanakuwa, yani initially yale maji yanakuwa yana low temperature, lakini tuna heat, manake outside yale maji yanapita kwenye tube yanakuwa surrounded outside, tunakuwa tume introduce source of heat, manake pale hiyo ndo heat exchanger, kwamba yale maji yata gain temperature kutoka katika ile nini, kutoka katika zile hot gases ambazo tunaziproduce na hii, I mean, na hii fire source ambayo tuna introduce. Component nyingine ndo hii burner, ambayo tunasema burner ni ndo fuel source, kwamba tunakuwa tunachoma sasa fuel source. Tunaziangalia zipi, kunakuwa kuna coal, either tunatumia coal, either natural gases, au tunatumia kuna umeme. Umeme inaweza ikawa source of fuel, lakini domestic, I mean umeme wanatumia katika hizi domestic purposes, small scale production. Katika hizi high scale production ambayo ndo tunasema kama tuna hizi boiler zetu ni kubwa, tunatumia sana sana tunatumia natural gases na hizi coal. Kwa hiyo kazi ya burner ni kuproduce nini? Kazi ya burner ni kuproduce heat, ambayo hii heat ndio inaenda kuchoma au inaenda kuipa ile temperature yale maji ambayo yanapita katika tube. Hizo ndo three main component za water tube boiler. Lakini kuna component nyingine ndogo ndogo ambazo zinasaidia hizi main component katika kuweza kuproduce steam, kuhakikisha kwamba tunaweza tukapata ile output tunayoitaka. Katika hizi component nyingine ndogo ndogo ndo tunaona kunakuwa kuna feed water pump, ambayo kama jina lake linavyojielezea kwamba feed water pump ni pump ambayo inaleta maji katika boiler. Maji tunajua tunabidi tu introduce maji katika zile tube. Kwa hiyo lazima tuwe tuna pump ambayo inaweza kaingiza maji kwenye zile tube kwenye boiler letu. Kwa hiyo tunatumia nini? Tunatumia feed water pump. Lakini pia tunabidi tuwe na drum, kwamba tuna pump, ile pump inatoa maji, I mean, nje ya boiler, lazima tuya store yale maji katika boiler, I mean kule ndani ya boiler tunabidi tuya store katika drum ili tuweze kuingiza katika zile tube. Kwa pale tunapo ya store, tuna store katika water drum. Hiyo ni component nyingine. Lakini hapa hapa tunaona tuna drain valve. Hii drain valve tunasema kwamba kuna muda tunabidi maji ambayo tunabidi, yani standard amount ya maji ambayo tunabidi tuyachome katika boiler, haya maji yanabidi yawe 2 over 3, I mean 2 quarters, I mean 2 over 3 ya ile capacity ya water drum. Kwa hiyo kama maji yatakuwa yanazidi sana, tunataka tuyatoe, tunaweza tukatoa maji kwa kutumia drain valve. Alafu muda mwingine pia tumesha produce steam, kuna maji ambayo yanakuwa yanabaki pia, tunabidi tuyatoe, au tunataka tufanye maintenance, yale maji tunabidi tuyatoe. Tunatoa vipi? Kuna drain valve ambazo tunazifungua zinaweza zikatoa haya maji. Component nyingine tunayoiona, tuna circulating pump. Hii circulating pump tunasema tuna pump ambayo inaingiza yale maji, lakini yale maji yanabidi yawe high pressurized, yale maji yanabidi yazunguke kwenye zile tube. Tunatumia pump gani kuweza kuyapa pressure ya kuweza kuzunguka? Ndio tunatumia hiyo circulating pump. Lakini tunasema kwamba boiler tumeliwekea safety equipment. Hizi safety equipment ni collections za equipment tofauti tofauti ambazo zitalisaidia boiler kuwa safe in case of any emergency, kwamba endapo pressure tuna produce steam Steam is very, yani ina pressure kubwa, is pressurized pressure ambayo tuna, I mean steam ambayo tuna produce. Imagine tunasema normal boiling point ya maji ni 100 degrees normal. Tunapotaka tu kwenye hii boiler tunaifanya ile tunayaboil yale maji up to 700. Unaweza ukaangalia from 100 up to 700, tunaona pia manake pressure, temperature kwanza ishakuwa ni kubwa sana, hiyo ni high temperature. Alafu pia hata pressure inakuwa ni kubwa sana kwa sababu hii ni enclosed, imewekwa boiler imetengenezwa in form of enclosed system, kwamba tume close ile steam tunayo produce inakuwa inafungiwa katika chamber, ndio kwenye chamber. Kwa hiyo inamaanisha kwamba tuna produce very high pressurized steam. Kwa maana hiyo lazima tuwe tuna safety equipment ili kuweza kulinda ile boiler isipate damage in case of any emergency. Ndio tuna hizi safety valve. Hizi safety valve zenyewe kazi yake zinafanya mechanism ya ku release pressure, kwamba endapo tushapata ile pressure tunayoitaka and there is excess pressure katika boiler, inatolewaje? Inatolewa kwa mechanism ya hizi safety valve au relief valve. Inaweza ikatoa ile excess pressure, lakini na boiler yetu likabaki kuwa salama. Lakini pia tuna down corner tube. Hizi down corner tube kunakuwa kuna normal tubes ambazo maji yanapita, lakini hii ni tube ambayo iko chini kabisa ambayo ina return. Tunasema kwamba tuna produce steam, tunataka iwe in form of vapor, ndio maana tunafanya superheating of water ili tuweze kupata steam. Ile steam kuna muda kama tumeshafanya superheating, kuna muda kunakuwa kuna droplets za maji, kunakuwa kuna chembe chembe za maji pale ambapo tunasema labda heating haijafika ile super, yani hatujapata ile super temperature. Kwa hiyo lazima kuwe kuna return line ambayo hii return line itakuwa inarudisha yale maji maji. Hatutaki kabisa maji yaweze kwenda kwenye steam. Kwa hiyo itakuwa inarudisha yale maji maji ambayo yashaproduciwa, tumesha ya trap kule kwenye steam, inarudisha yaweze kurudi kwenye nini? Kwenye water drum. Kwa hiyo hii tube ndo kazi yake kubwa, kwamba yenyewe ni return ya nini? Ya yale maji maji ambayo yatakuwa yamechanganyikana na steam, kwa sababu tunataka steam in form of vapor, haina maji maji, kwa sababu tukichukua maji maji tunaenda kuya introduce kwenye mashine. Kumbuka tunatumia hii steam kuweza kuendesha au kudrive zile turbine. Kwa hiyo yale maji maji yanaweza yakasababisha effect kwenye turbine kama erosion na effect nyingine pia. Kwa hiyo ndio maana tunahakikisha kwamba yale maji hayawezi kwenda kwenye appliances. I mean, tunafanyia return yaweze kurudi kwenye water drum. Ndio kazi kubwa ya hiyo. Lakini pia tuna vents. Vents zenyewe zinatumika katika, I mean, ventilation kama jina linavyosema, yenyewe anasaidia kufanya ile kuwe kuna hewa, I mean supply, air supply, kwamba kama kuna exhaust, kuna hewa chafu, kuna yani yenyewe inasaidia kwa lugha rahisi tunasema kwamba ili boiler liweze kupumua kwa lugha rahisi, lakini kwa lugha ya kitaalamu zaidi tunasema ventilation of the boiler. Hizi vents zinasaidia kwenye ventilation of the boiler. Lakini pia tuna hii nyingine inaitwa tuna hii component nyingine inaitwa superheater. Hii component ya superheater kama tulivyosema, sawa, tuna burner. Hii burner inafanya nini? Ina heat, I mean ina produce hot gases ambazo hizi hot gases ndo zinaenda kufanya heat exchanging kwenye kati ya hizo hot gases na yale maji ambayo yanapita kwenye tube. Hii superheater yenyewe kazi yake kubwa, tunataka ile super heated steam. Kwa hiyo hii superheater inachofanya kazi yake kubwa yenyewe inakuwa ina very high temperature, tushachukua ile steam tunaipitisha tena kwenye superheater ili kuhakikisha kwamba tunapata ile super heated steam. Tumesha produce steam ambayo tunasema tukiweza kuipima imeenda labda up to 500 degrees mpaka 600. Tunataka ile super heated steam ndio tutaipitisha kwenye nini? Kwenye superheater. Kuna matumizi mengine ambayo hatutaki super heated steam, maanake tutachukua ile steam ambayo imecollectiwa kwenye steam drum, I mean kwenye steam drum tutaitumia, lakini pale ambapo tunataka Tupate ile super heated steam, ndo tuna hii component ambayo inakuja hapa, ile steam tu ambayo tushai produce tutaipitisha kwenye super heater ambayo kazi yake ni inafanya mechanism yake ni kama heat exchanger, kwamba ina ile superheater yenyewe ina setted ambayo I mean, imesetiwa temperature fulani. Steam inapopita pale, manake inafanya heat exchanging kwenye steam na kwenye ile superheater tunapata ile super heated steam. Component nyingine ni fuel source. Kama hiyo nimeelezea kwenye burner, lakini hapa naomba nielezee hii source tu inakuwaje. Mtu anaweza akajiuliza, ndio tunaona tuna burner, lakini wapi tunaweka hiyo source? Hatujasikia sehemu yoyote ambayo tunaweka labda source ya fuel. At the lowest part ya boiler ndio pale ambapo tuna introduce hizi fuel source. Kama ni coal ndio tutaweka pale coal, kama tunaweka natural gases ndio tuta introduce pale, na kama ni umeme, I mean, kama tuna source yote ya umeme tuna introduce chini kabisa, ambayo hii yenyewe imeconnectiwa moja kwa moja na burner, kwamba tutakapoanza kuheat zile natural gases, I mean zile fuel source, ndio pale ambapo tutaanza kupata ile heat flame. Hizo ndo component mbalimbali kama tulivyozielezea za hii water tube boiler. Sasa tunaenda kuangalia working principle ya water tube boiler. Inafanyaje fanyaje kazi au ni vipi tunaweza tuka obtain hii steam. Kwanza kabisa tuna initiate au tuna start burner. Tunapo start burner manake ni source of heat. Tunapo start burner manake hapa sasa ndo tunaanza kuproduce zile hot gases. Kwa hiyo tunapo produce zile hot gases, zile hot gases manake tunakuwa tuna ile surrounding nzima. Kumbuka maji yanapita kwenye zile tube. Kwa hiyo kama externally yanakuwa yanazungukwa na zile hot gases. Hapa ndo pale tunapata principle ya heat exchanging. I mean kwamba yale maji katika low temperature yata exchange na zile hot gases ambazo ziko zina surround ile tube. Manake yale maji yata adapt ile temperature ya zile hot gases. Hiyo ndo principle ya heat exchanger. Kwa hiyo tuna heat katika very high temperature. Kama tuna heat katika very high temperature, manake ambayo ina exceed au inapita ile boiling point ya maji, manake yale maji yataturn na yatabadilika kutoka katika liquid yataenda katika nini? Yataenda katika vapor form. Alafu tumeshatoa yale maji katika hiyo state, maana hapo katika vapor tunafanya collection sasa. Tunaanza ku collect ile vapor form ya maji, tunai collect katika steam drum. Tukisha collect katika steam drum, kama tunataka tupate ile superheated dream, I mean superheated steam, tunatoa katika ile steam drum, tunapitisha katika superheater. Kwenye superheater there is where hii steam ita gain very high pressure, itakuwa very pressurized, ita gain high temperature, alafu itatoka itakuwa ni superheated steam. Hiyo ndo simple na general mechanism ya kuproduce steam katika hii water tube boiler. Kwa hiyo hapo tumeona sasa tumeshapata ile steam yetu na tunaweza tukaweka tukaistore katika, I mean katika hizi storage za steam ili iweze kutumika katika matumizi mbalimbali mbalimbali, inategemeana na sasa zile tunataka tutumie katika matumizi gani melini. Tumeona operation yake, sasa tuende tukaangalie troubleshooting, maintenance and repair. Tutajuaje au tutaangalia vitu gani pale ambapo tunaona kwamba kunakuwa kuna abnormal operation ya boiler? Kwanza kabisa kuna vitu vya kuzingatia tunapofanya maintenance. Cha kwanza kabisa tunabidi tuanze kuangalia, tunaanza kuangalia mfumo wa maji sasa, ambao tunamaanisha tunaanza kuangalia kuanzia feed pump. Tunaangalia, je, feed pump inaleta maji kwenye boiler? Hapa ni pale ambapo tunaona kwamba kuna low pressure. Low pressure ina detect kwamba there is low amount of water in the boiler, kwamba maji ambayo yanahitajika yako chini. Kwa hiyo kitakachosoma kule Inasoma low pressure, maana inabidi tuangalie feed pump. Tunaweza tukaangalia feed pump tukaifanyia troubleshooting feed pump. Hiyo ni moja. Lakini pia tushajua kwamba tuna fuel system, I mean source of fuel katika burner. Inapotokea emergency yoyote kwamba haiproduce steam accordingly, inabidi tu troubleshoot pia hii fuel system. Tuangalie, je, system ya fuel inaingia vizuri kwenye burner? Inabidi tuangalie pia zile pampu za kuleta fuel kwenye boiler yetu. Kwa hiyo hii pia ni system nyingine ya ku troubleshoot. Lakini kitu kingine cha msingi kama tulivyosema, kunakuwa kuna tubes. Hizi tubes ziko made of copper. Tunabidi kuna muda mwingine kunakuwa kuna leakage. Tunabidi tuwe tunaziangalia mara kwa mara hizi tubes ambazo zinapitisha maji. Tunabidi tuwe tunaziangalia, tunazidetect for leakage na corrosion, maana muda mwingine zinakuwa zinalika. Kama tulivyosema hii ni high, very high temperature, kwa hiyo lazima muda kwa muda tunakuwa tunaziangalia na tunazireplace in case of any emergency. Kama tunaona zina tatizo tunakuwa tunazifanyia replacement, tunaweka nyingine. Na system nyingine pia ambayo ni muhimu sana ya kuangalia ni kuangalia sasa zile line tumeshakusanya steam yetu. Kama tulivyosema is very, yani ni pressurized steam na pia ni very high, inakuwa ina high temperature. Mara kwa mara tunabidi tuwe tunaangalia ile safety valve au relief valve, tunaitest for function, kwamba tunajua ili iweze kufanya kazi lazima steam ile pressure iwe ime exceed 10% of the required ndio iweze kufanya kazi. Ikiwa above, I mean inapokuwa above hapo ndio ile safety, I mean relief valve inabidi i behave kuweza ku remove the excess temp, I mean the excess pressure. Kwa hiyo lazima tu tunaangalia hii system, inawezekana I mean hii valve inakuwa ina blockage au inakuwa haifanyi kazi. Kwa maana hiyo pressure ndani ya hii boiler itakuwa inasoma above the normal. Kwa hiyo hiki ni kitu kingine muhimu sana cha kuconsider pale ambapo tunafanya maintenance ya boiler, maintenance au troubleshooting ya boiler. Na hii superheater pia tunaiangalia for zile set of temperatures ambazo zinakuwa zimewekwa. Kuna muda ambapo kama itakuwa ina malfunction, zile temperature set zitakuwa zinasoma tofauti. Kwa hiyo pia yenyewe tunabidi tuiangalie accordingly na manufacturer ilivyowekwa kwamba ina operate katika temperature zipi, inabidi pia tuwe tunaiangalia. Ukiangalia hizo system zote ambazo tumezielezea hapa na ukazifuatilia vizuri, unaweza ukafanya troubleshooting in case of any emergency katika boiler. Ukiangalia hizo system kama nilivyozielezea moja baada ya nyingine, utaweza kuelewa vizuri zaidi tatizo linakuwa nini pindi ya emergency inapotokea. Baada ya kuona hizo system za kufanyia troubleshooting, twende tukaone jinsi au vitu precaution ambazo utazichukua kabla ya kuweza kuwasha boiler, ambayo hii ni muhimu sana kuizingatia. Ya kwanza kabisa unabidi ucheck ile main steam valve. Hii main steam valve lazima uiangalie. Kwa sababu gani? Lazima uibypass, uangalie. Hii ni kwa sababu ya circulation purposes, kwamba lazima uhakikishe umetoa nani yote, umetoa steam yote ambayo ilikuwa katika system, umeitoa, umeiblow down kabla ya kuanza kuwasha boiler. Kwa hiyo lazima ubypass zile valve, hiyo ya main steam valve na circulation valve pia ui bypass. Kingine kabisa unabidi uopen feed water valve. Kama nilivyosema, hii feed water valve yenyewe inaingiza maji kwenye nini? Kwenye boiler. Lazima uifungue ili uhakikishe kwamba kuna maji yameingia katika boiler, na pia lazima ufungue zile air valve kuruhusu air ventilation ya air. Alafu unabidi ufanyeje kabla ukishamaliza kufungua hiyo feed water valve, inabidi ucheck for water level in the water gauge. Uangalie maji yasiwe below. Kwenye ile water level gauge kuna indicator ambayo inaonyesha hapa sasa, hapa ni highest na hii ni lowest. Kwa hiyo isizidi ile highest point na isizidi ile lowest Point, na kama haijafika unabidi uhakikishe umeongeza, na kama imezidi inabidi uhakikishe umepunguza ile water level katika boiler yako. Kitu kingine ambacho unabidi ucheki water level control system. Hii water level control system yenyewe ni inafanya kazi ya automatic, kwamba maji yanapokuwa yanapungua, usha start sasa boiler. Hii lazima ionyeshe kama iko on. Kwa sababu gani? Baada ya ukishaanza ku start boiler, lazima sasa yale maji ya automatic yawe yana ile level yake inakuwa controlled, kwamba maji yakishapungua kwenye boiler yanajifeed up to that amount required, na akizidi zaidi inabidi ya balance. Kwa hiyo lazima ucheki hii control system kama inafanya kazi au kama iko connected. Lazima kama iko connected lazima uiconnect kwenye boiler. Pia nyingine lazima uangalie oil system na ustart fuel oil, I mean ustart fuel oil supply pump. Kama tulivyosema tunatumia fuel kwenye burner, kwa hiyo lazima uhakikishe kwamba ile pump yake imewashwa ili iweze kuleta fuel kwenye burner. Alafu kingine cha mwisho lazima ucheki burner na uangalie pia safety functions zake kama zilivyoandikwa na manufacturer. Kila burner inakuwa imeelezewa jinsi ya kuweza kuistart na inakuwa imeelezewa kwamba temperature yake imesetiwa kwa ngapi. Ukishasoma ile manual, I mean instruction manual inaonyesha zile temperature set. Kwa hiyo usizidishe zile temperature set ambazo zimekuwa indicated. Unabidi uangalie ile range ambayo manufacturer ameifanya nini, ameisuggest kipindi ambacho unatumia burner. Kwa hiyo ukishahakikisha vitu vyote umeshavicheck na umeshaviweka katika position, hapa ndipo unaweza kustart boiler lako. Na tunakuja sasa hapa hivi ni unafanya kabla hauja start. Sasa tunaenda kuangalia procedure ambazo lazima uzifate kipindi ambacho una start boiler. Procedure ya kwanza kabisa tunasema kwamba unabidi uangalie ile gauge board, I mean gauge board valve na pressure valve uzifungue. Hapa ndo tunapoenda sasa kuwasha boiler letu. Lazima ufungue pressure gauge na ile gauge board valve. Hizi hapa zinasaidia kutoa kama kunakuwa kuna hewa ndani ya boiler, hii inatoa zile hewa ili kuavoid air gap. Kingine unabidi ufungue air valve ya hii air valve ya uangalie kama iko open hii air valve, na pressure yake iwe ni below bar 1. Uhakikishe ile pressure unaiset iwe below bar 1. Alafu sasa uta start burner on manual mode, I mean manual mode control. Kama tulivyosema manual mode, I mean manual mode control, unakuwa una operate wewe, unawasha ile boiler wewe, I mean burner wewe mwenyewe. Alafu baadaye sasa ndo tunaweza tuka engage automatic control. Kwa sababu kwa nini tunaanza na manual control? Tunaanza na manual control ili tuweze ku provide zile preheating requirement za awali ambazo tunaweza tukazifanya sisi kabla hatuja engage automatic control. Tukishawasha burner letu katika manual mode control, sasa tunahakikisha zile temperature hazi raise too high kipindi tunawasha. Tuna maintain ile temperature na pressure. Alafu tuna drain, tunawasha, I mean tunafungua drain. Tunafungua drain kwa sababu gani? Kwa sababu ya kama tukishaanza kustart ile burner lazima maji yatakuwa yana gain pressure. Kama maji yatakuwa level tumeidetect kwamba level is too high, lazima tu drain yale maji kuhakikisha kwamba inakuwa ni 2 ya 3 ya ile space ya air, I mean ya ile set ya water space ya water drum. Kwa hiyo inabidi iwe uhakikishe at least imefika 2 ya 3, yasiwe mengi sana au yasipungue hapo. Baada ya hapo tunahakikisha zile valve zote ziko tight. Yaani hamna chochote ambacho kiko loose. Tunahakikisha kwa kutesti ambazo hizi tunafanya manual kwamba unaangalia, je, valve zangu ziko sawa, haziko loose, ndio utaweza kuendelea kuibadilisha sasa kutoka katika ile manual tunaita katika automatic. Tukishaenda katika automatic, manake sasa hapa manual hawezi tena kuinterrupt hii system. Tumeshaipeleka katika ile Automatic control ya burner. Baada ya kuhakikisha vitu vyote viko sawa, ndo tutaweza tukachange kutoka katika ile manual tuenda katika automatic kwa kupress. Kunakuwa kuna zile button katika ile boiler, utaona pale kuna automatic control, ndo tunaibonyeza ili kuruhusu sasa iweze kujiendesha automatic. Baada ya tushamaliza kufungua hiyo automatic control, ndo tunakuja kufanya bypass. Hii bypass tunaifanya kwa sababu gani? Kwa sababu kumbuka mwanzoni tulikuwa tunafanya manual control ya ile boiler. Kama tulikuwa tunafanya manual control ya boiler, tushahakikisha kwamba tumefungua zile valve zote, tunafanya bypass in case kama steam tushaanza kuproduce steam sasa, tushafungua burner, ndio tunasema vile kama steam tumeicollect ikawa ina mfumo wa maji maji, kama tumeona kuna water droplet, hii bypass inaweza ikaruhusu, tunafungua bypass valve, inaweza ikaruhusu yale maji maji yaweze kutoka na kurudi kwenye water drum. Tumeshamaliza kufanya hiyo bypass, tunakuja tunafungua main steam valve. Tukifungua main steam valve, tunafunga ile bypass ambayo tuliifungua. Tunapofungua main steam valve, tunafunga ile bypass valve. Kwa hiyo sasa hapa kama tumefungua main steam valve, manake tumeallow sasa ile steam iweze kufanya nini? Iweze kujicollect katika steam drum. Tukimaliza kufungua hiyo main steam valve, tunakuja tuna open zile valve ziende kwenye steam consumers. Kwa nini tunazifungua hii? Tunazifungua careful ili to avoid zile water chokes. Tunasema water chokes ni zile droplets au ni yale maji maji, ni ule unyevu unyevu ambao unaweza kujichanganya na steam. Tuna avoid kwa sababu hapa sasa ndo tuna allow ile steam yetu iweze kwenda kwenye matumizi. Ni hatari zikienda zile water chokes ndani ya ile steam, zinaenda kuharibu zile mashine ambazo tunatumia steam. Kwa hiyo tuna avoid yale, I mean hizi chokes, hizi water chokes kwa kufanya nini? Kwa kuwa careful tunapo open hizi steam consumer valve. Kwa kabla hatujafungua hizi steam consumer valve, lazima tuhakikishe kwamba ile return imerudisha yale maji maji kwenye water drums. Na kingine cha mwisho kabisa, tumeshaona kwamba tushafungulia zile steam consumer valve. Sasa tunahakikisha muda wote sasa ile boiler lipo katika normal operation kwa kuangalia ile water level control system ambayo awali kabla kabisa ya kuwasha boiler hii system tulihakikisha iko connected, ambayo ni water level control system. Tunavyokuwa tuna produce steam, maji automatic yanapungua. Yanapopungua inabidi automatic hii water level control system iweze kufeed maji yaweze kumeet ile level ambayo inatakiwa. Kwa hiyo pale inapopungua inabidi iongeze. Kwa hiyo hii lazima tuiangalie system throughout, kwa sababu hii ni continuous system. Lazima tuangalie yanapopungua maji yanakuwa yanaregulatiwa yawe katika ile water level ambayo tunaitaka. Kwa hiyo lazima tuhakikishe hii water level control system inakuwa muda wote iko katika operation, full operation, yani inakuwa katika full operational bila kui disconnect, maana tuli connect kule mwanzo. Kwa hata kama boiler itakuwa ina operate, lazima tui connect hii system na tuhakikishe muda wote inakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo hapo tumeona muda wa kufani. Hapo ndo steam letu limewashwa kabisa na tumeanza kucollect, I mean tumewasha boiler na tumeanza kucollect steam na tumeanza kuitumia. Jinsi ya tunataka kuzima, tunafanyeje? Tunalizimaje? Tunabidi tuconsider hivi vitu. Cha kwanza kabisa, boiler kuna kuzima kwa aina mbili. Kuna normal shutting down, tunataka tulizime tu boiler letu na pale na kuna namna nyingine ni emergency shutdown. Normal shutting down ndo tunazima kulipumzisha au limeshamaliza operation, na hii emergency pale ambapo pametokea malfunction yoyote ikawa detected na tunataka tulizime ili lisipate damage aina yoyote. Kwa hiyo tuangalie hii normal shutting down. Cha kwanza kabisa tunachokizima, tuna stop the burner.
Tuliiwasha burner kama unakumbuka kule mwanzo kipindi tuliwasha manual na tukaipa automatic mode baadaye. Hii tuna stop the burner manually, tunazima burner sasa. Tukishamaliza kuzima burner, manake hamna tena fuel, I mean hamna source of heat ambayo inakuwepo. Baada ya kuzima burner, tunahakikisha kwamba ile water level imekuwa normal. Kwa hiyo tutaendelea ku keep the water level normal mpaka pale boiler itakapoacha kuproduce steam. Alafu baada ya kumaliza hapo tutazima pampu hii ya feed water pump. I mean tutazima ile pampu inayoleta maji kwenye boiler. Tutazima hiyo pampu na pia tuta close ile feed water valve. Tukishamaliza hapo tuta close the main steam valve. Kwa hiyo kwa kufanya haya tutakuwa tumeshazima boiler yetu. Tutakuwa tumeshaitoa katika operation. Hii ni normal. Lakini kuna emergency shutdown. Pale ambapo kuna failure yote imetokea, lazima inatulazimu tuzime ili boiler ili tuweze kulinusuru lisiweze kupata damage. Kwa hiyo tutaangalia tunazimaje. Katika emergency, cha kwanza kabisa tutatoa fuel supply. Hiyo ndio ya kwanza kabisa. In case of emergency hauwezi ukafuata hizi taratibu za kuzima normal. Kwenye emergency tutahakikisha tunatoa kabisa ile fuel supply, tunaistop automatic. Tukistop ile fuel supply, manake kutakuwa hamna fuel source, manake ile burner pia itakuwa haiwezi kuendelea ku produce heat. Alafu tuna stop au tuna close ile main steam valve. Tukishafanya hivyo, manake automatic tuta stop the nini, tutakuwa tumefanya emergency shutdown ya boiler. Huku tunafanya hivi kama zile safety valve zote haziwi katika operation. Kwa hiyo tunabidi tunapofanya yote haya lazima tuhakikishe kwamba zile safety valve zote tumezifanya nini? Tumezitoa katika operation. Kwa hiyo kwa maana hii tutakuwa tumeitoa boiler katika operation, lakini emergency kwenye tumeweka katika, I mean pale ambapo imetokea emergency ndio tunaweza tukatumia njia hii kuzima boiler letu. Na tumeshazima sasa, tunataka tuangalie kama imetokea emergency, tuangalie sasa nini shida, au tunafanya inspection, general inspection ya haraka haraka. Sasa tumeshalitoa boiler kwenye operation, tunafanya inspection ya haraka haraka tujue nini ilikuwa tatizo ili boiler iweze kuendelea na operation. Kwa hiyo tutaangalia supply ya maji kama nilivyosema, lakini pia tutaangalia fuel supply, tutaangalia na system production supply. Tukishaziangalia hizi system zote kama nilivyoeleza kule kwenye maintenance, utaangalia hizo hizo system. Ukishaona system umetroubleshoot, ukaangalia ipi ina shida, utafanya repair katika hiyo system, alafu ndio utafuata zile hatua za mwanzo za kustart boiler. Utaliprepare kwanza, utafanya preheating. Baada ya kufanya preheating ndio utakuja utawasha boiler. Kwa namna hii utakuwa umeweka boiler katika hali nzuri, na hata ile life span yake inaweza ikaongezeka kwa sababu utakuwa unahakikisha zile maintenance unazifanya na unakuwa una check for any emergency na unajua njia sahihi ya kuwasha, nini uzingatie kabla ya kuwasha au ni mambo gani uzingatie wakati wa kuwasha na jinsi gani unaweza kuzima boiler. Kwa kuyasikiliza hayo tulikuwa tunaelezea, kipindi chetu cha leo kimeishia hapa. Tukutane kipindi kingine kuweza kuangalia aina nyingine ya boiler. Lakini kwa leo ndio hiyo boiler, hiyo type tulioelezea ni water tube boiler. Asanteni, muwe na siku njema.
Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu kutoka Jorem Trading Company, ni matumaini yetu leo umefurahi sana na somo letu linalohusiana na water tube boiler. Lakini vitu gani umejifunza kutoka kwa mtaalamu wetu, engineer, mwalimu wetu? Umejifunza, amezungumzia swala la burner. Baada ya burner akazungumzia swala la superheater, Ukaona ufahamu uelewa kuhusiana na superheater, lakini sio hiyo tu, akazungumzia troubleshooting. Baada ya kutoka hapo akazungumzia tena tahadhari za kuchukua kabla ya kuwasha boiler. Alizungumzia sana kwa upande huo kabla ya kuwasha boiler, ni tahadhari zipi ambazo unazichukua, na ndugu mtazamaji wetu umeweza kujifunza na kuweza kuona zaidi swala linalozungumzia na boiler. Hatuna mengi kutoka Jorem Trading Company, tunasema uendelee kufuatilia vipindi vyetu vya mara kwa mara. Tunatoa elimu ya kuhusiana na mambo ya bahari, masomo ya baharia na mambo mbalimbali ya kujiokoa. Ulikuwa na mimi Captain Josiah Mwakibuja kutoka Jorem Trading Company. Usisahau ndugu mtazamaji wetu kubonyeza subscribe na alama ya kengele ili uweze kupata mwendelezo wa vipindi vyetu vya mara kwa mara kutoka Safiri Salama na Merikebu. Karibu.